Amina.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumuonekania mtoto wangu katika madhabahu hii. Alikuja peke yake, alikuwa anaumwa sana, anaishiwa damu. Namshukuru Mungu toka aje hapa akakutana na mtumishi, na alikuja peke yake na mwalimu. Leo nimetoka kwenye check up ya mwisho, damu yake iko vizuri.
Piga Yesu makofi. Aha, kuhusu kula.
Yaani kuhusu kula, namshukuru sana Mungu sababu last time nilienda shuleni nikakutana na teacher, alikuwa nimeenda kumhamisha. Nilihisi kama pale watoto ni wengi na yeye alikuwa anasumbua sana kula. Yaani alikuwa hawezi kula kabisa, tofauti na uji na maziwa, na umri huu alikuwa hawezi kutafuna. Nimempeleka kwa specialist kwa sababu na mimi naye ni daktari wa therapy. Nimempeleka kwa specialist akaniambia mtoto wangu hana shida yoyote, ila hataki tu kula. Muda mwingine nampiga, ndo juzi akawa ananiambia mami, kuna mbibi anakujaga usiku ananipeleka makaburini tunakula nyama. Ndo nikiamka ninakuwa nimeshiba. Mara tumbo zinavimba, damu inashuka sana sana. Yaani nimehangaika naye toka akiwa standard, akiwa baby. Yaani sasa hivi yuko standard 3 ndo kaja kupona kwa huyu mchungaji. Na
Piga Yesu makofi.
yaani sasa hivi anakula hadi asubuhi, ile asubuhi ananiambia mami nikaangie chips. Anakula kila kitu.
Piga Yesu makofi na vigelegele. Amina. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Wangapi wanakumbuka dada Anita alitoa shuhuda kuhusu binti? Come, nakumbuka alitoa shuhuda kuhusu mtoto, si ndio?
Yes.
Just imagine the devil is a liar.
Ah, yes.
Mtoto mdogo kama huyu, wakati mama yake aliponiambia, Mungu akanipa ufunuo, na kalivyokuja tu pale ofisini nikamwambia yule bibi anakupelekaga wapi? Akaniambia ananichukua, ananipeleka, ananichukua. Na nilimwona alikuwa amefungwa eleso. Leso ni nini? Kitambaa, yani kitambaa kimemfunika kama kaniki chekundu na kimemfunga pia hapa. Na alikuwa anachukuliwa usiku. Binti mdogo, just imagine. Very young as she is. Na alikuwa na hapa kana nyama, kumbuka kali lakini kana nyama. Niliomba kwa hasira. Niliomba kwa sababu nilimwona kama huyu ni binti yangu anateseka hivi.
Hasira.
Na baada hapo nikamwambia mwalimu wake kwamba akaniambia unataka kula nini? Akaniambia chips. Nikamwambia nini? Na soda. Malizia. Funga ibada.
Tukaenda, pastor in fact ndiye alitoa 5,000 akasema naomba umnunulie kitu anachotaka.
Alright.
Tukaenda hotelini, tulikuwa na sister yake yule pale amekuja, tulikuja naye.
Sister yuko wapi?
Yvonne, stand up.
Yvonne, please come.
Tulipoenda hotelini akatengenezewa vitu alivyohitaji. Tulikuwa na blessing, mtoto alikula. Yvonne akashangaa akasema, teacher, huyu mtoto hajawahi kwanza kuweka chakula mwenyewe mdomoni, na anavyokula ile chips anaila kwamba ana njaa na ana hamu nayo. Alikula akamaliza, akanywa chupa ya Pepsi yote akamaliza, na hajawahi. Kila siku
Ngoja kwanza. Hajawahi kunywa Pepsi.
Hajawahi hata soda hataki. Anasema mami nanitia kichefuchefu.
Hata. Namtia kichefuchefu.
Alikuwa hanywi soda kabisa. Hadi kitu chochote, yani alikuwa anapendaga maji. Maji basi. Yaani mwambie mami niwekee tu maji. Hataki hata juice, hataki chochote. Yaani mimi ndo leo the first time nimekutana na huyu pastor, sijawahi kumuona. Ye mtoto ndo alikuja hapa na huyu mwalimu wake alimsaidia kwa sababu mimi nilikuwa nimeshakata tamaa. Hata alikuwa siendagi tena kwenye makanisa. Teacher akaniambia naomba nimpeleke kwa pastor wetu, mimi nikiwa kazini. Nikamwambia hoteli wampeleke tu sababu nimechoka. Akampeleka. Na leo sasa ndio ilikuwa kliniki yake ya mwisho kwenda kumuona daktari wake kuhusu damu.
Ehe. Ehe.
Damu ime improve, last time ilikuwa 6, leo iko 14.
Eh. Ah. Mimi sio mtaalamu.
Yaani na hajawahi kuachia
Ngoja kwanza mama, mimi sio mtaalamu wa damu. Natakiwa ikae ngapi?
kwa huyu hapa kuanzia mpaka 10, 11, sasa hivi ana 14.
Sasa hivi ana ngapi? Ah.
Amina.
Yaani siku ambayo aliombewa hapa ndo siku nimefika nyumbani, Yvonne ananiambia mami, Skaleti leo amekula chips tulivyotoka kwa ule pasta.
Eh.
Nikamwambia acha uongo. Akaniambia kala chips yote pamoja na soda.
Ah.
Na mimi simjui pasta.
Nikamwambia kweli? Akaniambia kweli. Asubuhi ameamka, mami nasikia njaa, nikaangie chips.
Hey, tena.
Hii nikasema chips asubuhi.
Eh.
Ikabidi nimkaangie ende nazo shule, nikampa uji, nikampa mayai.
Oh, glory.
Amina.
Sasa hivi ndo nimetoka hospitali, ndo nimekuja hapa sasa hivi, hata sina dakika 20 kwenda kwa ajili ya kuchukua result zake ndo nije hapa.
Amina.
Mpige Yesu makofi na vigelegele. Shetani ni mbaya.
Amina.
Tujifunze kuombea watoto wetu. Bwana asifiwe sana.
Amina, amina, amina.
Just imagine katoka dogo, alafu ilikuwa natakiwa alikuwa anapandishwa cheo huyu. Anapandishwa cheo. Kaone kadogo ikaleo kana rank ya hatari kwenye ulimwengu wa shetani. Lakini tukamuondoa katika jina la
Yesu.
Sio tu mama, mtoto wako kuna neema ya kiungu iko ndani yake.
That is true.
Katikati ya watoto watakuwa na majina katika nchi hii, huyu mtoto atakuwa mmoja wao. Bwana asifiwe sana. As beautiful as she is, the devil wanted to torment her. Anakula na nafurahi nasikia anakula. Jamani, mmemsikia mama mtu, si ndio? Nyosha mkono juu ya mtoto huyu sasa. Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, hakuna silaha itakayonyanyuka kinyume naye itakayofanikiwa.
Katika jina la Yesu. In Jesus' name.
Na kila mpango wa ibilisi juu yake, juu ya mtoto huyu, in the mighty name of Jesus Christ, natangaza ulinzi juu yao, natangaza neema ya ulinzi juu yake katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. In Jesus' name. In Jesus' name.
Baba, nasema asante, tulikuita kwenye madhabahu hii ukajibu, hata sasa umetenda. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya neema hii ya ushindi, in Jesus name, amen.